Tafadhali msiwache mama yangu atupwe. Mama ya msanii Chipukizi pia ni mama yangu. Msiwache mama yangu aende azikwe na serikali na waende watupwe huko. Tafadhali nawalilia, nisaidieni tafadhali. Mama, tuende tu tumuzike, tumweke chini. Siombi ya kukula ama siombi pesa ya kufanyia chochote. Naomba tu ya kwenda kuzika tu mama yangu chini.
This is Shadow 254 na leo niko na msanii Chipukizi na leo tumekuja kutembelea msanii Chipukizi. Msanii Chipukizi, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Alafu hapa hivi tuko na brother ya msanii Chipukizi. How are you?
I'm fine.
Leo ni siku mingi sana, mimi nashangaa hata msanii Chipukizi yako na brother mkubwa hata mpaka nashangaa sana. So poleni sana kwa msiba. Msanii Chipukizi wamepata msiba kidogo na tunasema sorry sana msanii. Leo tumekuja mpaka kwa kina msanii Chipukizi, na kitu ambayo tungependa kusema ni msanii Chipukizi amejaribu kuraise pesa ambayo ingependa kumsaidia kwa msanii Chipukizi. Na bill ni ngapi kwanza?
Bill ni 60,000.
Bill ni 60,000. Wamesema 40,000 ya 30,000 ya hospitali, alafu 10,000 ya mochari. So msanii Chipukizi, wamekuona pale TikTok, wamekuona pale nini una trend. So tungependa utuambie ni nini kuliendelea, na tunasema sorry sana kwa ile yenye imekusibu.
Mimi ni msanii Chipukizi, mafanza msanii Chipukizi. Nilipeleka mama, nilipeleka madhe hospitali, madhe anasikia Thursday kwa Facebook msanii Chipukizi amekufa, potesha mama yake. Tati msanii Chipukizi, kama unapenda msanii Chipukizi, support msanii Chipukizi kwa shida. Mimi napenda hata kama ni 50 ka 20 hivi, ka 50 ndashukuru Mungu.
Haya, sawa basi, mafanzo wa msanii Chipukizi, namba ambayo iko hapa chini, hiyo ndio namba ya msanii Chipukizi. Hiyo ndio namba ambayo tutatumia kuchangisha na kutumia msanii Chipukizi ili asaidie familia yake. Kama unavyoona familia yake ni watu ambao wana struggle, ni watu ambao wanatafuta, na watu ambao wanang'ang'ana. So tungependa hata kwa wale wote ambao wako na roho ya kusaidia, wanaweza saidia, na tuko hapa hivi na msanii Chipukizi wanaishi hapa, tuko kwao kwa nyumbani kwao kwenyewe. So wale wote wamependa kusupport msanii, na mazishi itakuwa ni, tuelezee hiyo nini?
Itakuwa Thursday. Alafu Tuesday itakuwa ni harambee kuchangisha hiyo pesa, alafu Thursday ndio tunapeleka mama kuzika. Kama hiyo pesa tunaweza pata, lakini kama hiyo pesa hatuwezi pata, sasa itabidi tu postpone kwa sababu hatuna uwezo. Tunaomba tu kama una shilingi ama shilingi 5 tusaidie tu tuende tuzike mama yetu tafadhali. Na walilia tu kama mafans wa msanii Chipukizi, tusaidie tu chochote yenye uko nayo, hata kama ni 5 bob bob, tusaidie tu tuende tuzike mother, hatuna uwezo, tusaidie tu.
Na kufikia saizi mmeraise pesa ngapi?
Kufika saa hii kulingana na asubuhi, nilikuwa hapo asubuhi, mi ndio ndugu mkubwa kwa hiyo familia, tulikuwa tumepata 15,000 kufika saa hii, na leo ni Sunday. Tulikuwa tumepata 15,000 na leo ni Sunday, kesho Tuesday, kesho Monday, alafu Tuesday ni harambee, alafu Thursday, Wednesday tujue vile mpango tutafanya.
Sasa na kufikia saizi kuna matumaini yoyote ambayo ungependa labda, ama kuna mtu ambaye amewaahidi kando na sisi ambao tunataka tujikaze na kuraise hiyo pesa?
Hatuna mtu yeyote mwenye tunajua anaweza tusaidia, sababu yenye tumepata tu ni 15,000, inahitajika 60,000. Hiyo tu peke yake tumepata 15 na tunahitaji 60. Hiyo tu peke yake. Hatutarajii mtu yeyote mwenye anaweza tusaidia, lakini kama kutakuwa na mtu anaweza jitokezea kutusaidia, tafadhali na tusaidie tu tafadhali, tuzike mama yetu, alafu mambo itakuwa, tutajua vile itakuwa.
So vile mnaona na vile mnasikia, hii ni familia ambao wana struggle, ni familia ambao hata saizi wanaishi hapa Langas Kasarani, na tungependa sana yani kuona mafans wa msanii Chipukizi wamejitokeza na wakasaidia msanii hata kwa hiyo kidogo, sisi tutashukuru. Kile kidogo ambayo mtatolea msanii huyu wakati wa shida, tutafurahi sana. Msanii Chipukizi, ungependa kuambia aje mafans wako ambao wanakuwatch na mafans ambao wanakutegemea?
Ya mafanza msanii Chipukizi mimi nawapenda sana. Mnipende kwa raha, lakini mwezi pende wakati ya shida. Mimi msanii Chipukizi, mimi nimekasirika, mama yangu amekufa.
Hata kama ni 20, hata kama ni 50, wote nashukuru Mungu. Namba iko hapo compensation yo David Ekai.
Iko hapa chini, tumeweka namba chini, italeta David Ekai.
Namba iko hapo chini. Mafanzi tena David Ekai. Fans wa Chipukizi mimi nawapenda yangu yote. Kujitolea kwa moyo tu, hata kama 20 bob, 30 shillings, yote 50K, 50, hata 50K. Obvious, hata kuna hata kuheshimiwa nasikiza hapa. Hata obvious nilikutana na Sudi. Siko najua Mungu alisema nilikutana na Sudi. Mheshimiwa Sudi, hata kama ukikuwa hapo saidia msanii Chipukizi.
Sasa kwa wale wote msanii Chipukizi na ndugu yake, nyinyi kwa familia yenu mko wangapi?
Si tuko wa saba na mimi ndio second born. Kuna first born ako mbali kidogo, mi ndio second born, alafu huyu ni fourth born.
Oh, huyu ndio fourth born.
Huyu ndio fourth born.
Huyu ni last born ama ndio?
Mimi ni last born kwa vijana.
Kwa vijana.
Ah, wewe ni last born kwa vijana. Hiyo ni poa kabisa. Sisi tunashukuru kama wale watu ambao wata play part yao kwa msanii Chipukizi na waseme, ah, wacha leo tusaidie msanii Chipukizi. Itakuwa ni furaha sana, itakuwa ni kitu smart sana kwa hii maisha. So let us try, tujaribu kila uwezo, hata kama uko na 5 bob, uko na 10 bob, uko na 2 bob, yoyote ambayo utakuwa nayo, sisi tuko hapa na tuko kwa ajili ya msanii Chipukizi. So tusaidie msanii Chipukizi na tuweze kuona kwa hii msiba msanii Chipukizi huyu ndio kama tegemeo, huyu ndio kama tegemeo. So tuwasaidie, na ni watu ambao hawajiwezi, ni watu ambao mnaishi hapa hivi. Ni shamba yenu hapa?
Hatuna shamba hapa, tunaishi tu yani maisha ya kurent, maisha tu ya yani kuhangaika tu, tupate leo tukose, lakini kukosa ndio sana.
Hapo nakuanga nyumba.
Hapa hatuna chochote, tuna mzee ana rent hapo nyumba, maisha tu ya shida tu, kuhangaika tu.
Mzee anafanya kazi gani wewe?
Mzee ni watchman. Mzee ni watchman.
Na wewe uko na kazi?
Mi pia ni watchman.
Wewe pia ni watchman.
Mi pia ni watchman.
Na saizi ukipata chance yoyote ya kupata kazi yoyote nzuri zaidi ya hapo, unaweza kubali?
Nikipata kazi mzuri sitakataa kwa sababu hakuna mtu anaweza kataa kazi mzuri na nitafurahia kupata kazi mzuri.
Apart from watchman, wewe unaweza fanya kazi gani?
Apart from watchman, naweza fanya tu kazi kama mjengo, mi najua kujenga, najua kujenga, mi ni fundi wa kujenga nyumba.
Haya, watazamaji, vile mnaona, yeye ni fundi, anaweza kuwa fundi, but yeye ana hustle huku na huku. Ni watu ambao wana struggle, na kwa hii maisha lazima tu struggle kulingana na vile maisha saizi tunapambana, ni maisha ambayo tunahitaji support. Wanasemanga haba haba hujaza kibaba. So kila mtu ambayo, watu ambao wana watch hii video, tusaidie msanii Chipukizi, tusaidie na familia yake, na msanii Chipukizi siku moja atakuwa proud na kusema watu waliwahi msaidia. Thank you very much kwa wale ambao wana watch hii mpaka wamefikisha hapa. Ensure to subscribe kwa channel ya msanii Chipukizi. Na msanii Chipukizi, neno la mwisho ambao ungependa kuambia mafans wako kabla tufunge hii chapter?
Neno ya mwisho, mafans ya Chipukizi, mimi nawapenda sana. Thursday ni ile siku ya kuchangisha kupeleka mamangu hospitali. Kama unapenda msanii Chipukizi, tunaenda kushikisha msanii Chipukizi mwili ya kupeleka huko sio. Lakini leo ni leo siku ile wakati ya msiba kuchanga pesa. Hata kama ni 50 yote kujitolea kwa moyo bila nasema hata kama ni 20 bob 50, najua msanii Chipukizi ni mtu wa maana. Ako fans dunia mzima. And county hata
Tanzania.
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 Tanzania. Msanii Chipukizi najua sio kwa msanii Chipukizi ni msanii Chipukizi anapendwa na watu.
Ni mtu wa furaha.
Ni mtu wa furaha. Mafans Chipukizi mimi najua mimi najitia moyo, unafanya ile kitu na Mungu atafungua mlango hata kama ni 20, 50 hapo, hata kama ni 100, 20 bob 15, na God bless you.
God bless you manze.
Yes.
Thank you very much for watching. Ensure to subscribe na kusupport msanii Chipukizi. Akifika 1000 subscribers itakuwa ni Mungu atakuwa amemsaidia. Na msanii Chipukizi tunakuombea sana.
Amen.
Kila jambo ambalo unafanya mimi nitakushika mkono.
Amen.
Mimi nitakurecord mpaka siku yenye utaona kabisa umeshafika.
Amen.
Nikikuachilia msanii Chipukizi uko na ndugu yako, usijaribu kusahau mandugu.
Naweza ongea mambo ya mwisho.
Ongea mambo ya mwisho.
Tafadhali mafans wa msanii Chipukizi. Mi ni ndugu ya msanii Chipukizi. Tafadhali msiwache mama yangu atupwe. Mama ya msanii Chipukizi pia ni mama yangu. Msiwache mama yangu aende azikwe na serikali na waende watupwe huko. Tafadhali nawalilia, nisaidieni tafadhali. Mama, tuende tu tumuzike, tumweke chini. Siombi ya kukula ama siombi pesa ya kufanyia chochote. Naomba tu ya kwenda kuzika tu mama yangu chini. Hiyo tu. Sitaki ya kitu ingine tafadhali. Hiyo yote yenye uko nayo, hiyo namba yenye iko hapo hivyo umeambiwa iko hapo.
Iko hapa chini.
Tafadhali tuma hiyo pesa na tutaipata hiyo pesa na itatusaidia.
Italeta David Ekai.
Italeta David Ekai.
Tafadhali mtusaidie. Juu siwezi kaa hivi, hata msanii haezi kaa hivi akijua mama yake alitupwa. Hata mi pia sitakuwa na amani kwa maisha yangu yote nikiona mama yangu alitupwa. Tafadhali ningependa nizike mama yangu, na pia msanii Chipukizi angependa azike mama yake. Msanii, si ungependa uzike mama yako?
Yes, mimi napenda mama yangu sana kia Mungu. Na wewe bila kwa nakataka shule, mzazi niambia vificha mama mimi na wewe, wewe enda kivyako mjaro. Mama yangu wewe jifiche. Mpaka naona mpaka sasa hivi nikisikia hivi karibu nisikie. Karibu niingie kwa choo, imagine. Karibu niingie kwa choo. Mafuta Chipukizi. Mimi sasa hivi msanii Chipukizi, akili yangu nimetupa mbao sasa hii. Network sasa hii. Mama yangu ni mama yangu kitu ya maana. Mimi nimechanga sasa hivi. Wala sasa hivi naongea na ni sita sita. Lakini mtabidi mzoee, mtabidi mnanipenda. Hata nikutana na koti Sudi, nikutana na Sudi mheshimiwa. Mungu anakujanga hivyo.
Sasa ndio hivyo sasa. Thank you very much manze. Msanii ameongea yao yote. Na hata siku nyingine tutarudi tukiwa na furaha. Msanii Chipukizi vile unaona hivyo wako na stress leo. Wacha next tuwasaidie ndio next tukirudi hapa ikuwe ni furaha. Thank you very much. God bless you.
God bless you.
Thank you.